Kijana mmoja ambaye jina lake halikuweza kufahamika mapema amekamatwa na polisi mkoani Njombe kwa tuhuma za kujaribu kutapeli wateja waliofika kwa ajili ya kuweka na kutoa fedha ndani ya benki ya NMB tawi la Njombe. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Kwa mujibu wa kiongozi wa benki hiyo ambaye hakutaka kurekodiwa picha, amesema kuwa mtuhumiwa huyo alitaka kumtapeli wakala wa fedha mjini Njombe aliyeingia katika benki hiyo kwa lengo la kuweka fedha, ambapo mtuhumiwa alianza kumrubuni kwa kujifanya ni mfanyabiashara wa kubadilisha fedha za kigeni. Hata hivyo, mtuhumiwa huyo hakuweza kufanikisha lengo lake baada ya wakala huyo kumshtukia mapema na kutoa taarifa kwa askari polisi waliokuwa lindo katika benki hiyo na kupelekea kijana huyo kutoka nje na kuanza kukimbia, lakini hakuweza kufika mbali kutokana na kuzidiwa nguvu na polisi na kukamatwa. Na hawa ni baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo, nao walikuwa na haya ya kusema juu ya kile walichokishuhudia.
Mi baada ya kuingia benki NMB nilimkuta mtu mmoja akiulizwa na polisi kwamba we utapeli umeanza lini? Amesema ye na miaka 10. Miaka 10. Mimi nilimkuta amekalishwa tu amekaa chini. Mimi nikiwa naingia choo ya benki NMB nilimkuta amekaa tu amekalishwa. Baada ya kutoka nilikuta ndipo wamemzunguka watu wakimgonga na virungu kwamba hebu eleza wewe utapeli wako umeanza lini? Anasema ni miaka 10. Ndio alivyokuwa anaulizwa kwamba lazima apige simu ajulishe na wengine anaoshirikiana nao. Hayo ndio niliyoyasikia. Ningeshauri sana hawa watapeli wangekuwa wanafanya kazi ya halali kuliko kuwa na mateso kama hayo. Kwa kweli kwa jitihada hiyo na wapongeza ulinzi. Ulinzi wetu umefanya jitihada nzuri sana kumkamata huyo ili mradi wengine wasiendelee kwa utapeli.
Mimi najihusisha na usafirishaji wa abiria kama bodaboda. Sio muda alitoka askari akaniita nimpakie nimkimbizie kumfukuzia huyo mtu ambaye ametoweka NMB akisadikika kuwa ni tapeli. Tumeenda hadi mitaa fulani ya hapo baa inaitwa Sangamera. Tulipofika pale tukaona mtu amevaa shati jeupe. Alipofika pale askari akashuka kwa uharaka kwenye pikipiki yangu, akamgonga kirungu kimoja yule askari akakaa chini, akamkamata, wakaanza kurudi benki. Na mimi nikawa ni shuhuda mmoja wapo, nikawa nafuatilia kwa nyuma hadi hapa benki. Walipofika hapa benki wakamwambia pige magoti. Alipopiga magoti wakamwambia avue mkoba, atoe kila kitu kilichopo kwenye mkoba. Alivyotoa wamemkagua pale, akajieleza, ndo akasema mimi ni mwizi kweli, nimeiba Makambako, nimeiba Magomeni Dar es Salaam, na sasa nipo Njombe, nilitaka kutapeli. Ila anaanza tu kutapeli akashtukiwa kuwa ni jambazi. Kwa hiyo amekamatwa kirahisi sana. Kikubwa hapa bwana, ukikosa kazi ndio unaingia kwenye mambo hayo kama ya wizi. Kwa hiyo kikubwa Watanzania wapate kazi, wajiajiri wao wenyewe kwenye sekta binafsi, wachape kazi. Bila kazi ndio hivyo wanajiingiza kwenye mambo haya ya riski, mambo ya ujambazi. Kwa hiyo huyu hamna tofauti na panyarodi. Panyarodi wanakosa kazi ndivyo wanaingia kwenye hayo majanga. Umeona? Kwa hiyo na huyu amefuata hivyo makundi. Naweza kusema hivi katika mkoa wa Njombe, jambazi yoyote akifika anakamatwa kirahisi. Kwa nini anakamatwa kirahisi? Kwanza ni mkoa ambao hauna population ya watu wengi, sawa? Kwa hiyo jambazi anakamatwa kiurahisi zaidi. Pia ulinzi shirikishi upo karibu sana. Umeona? Kwa hiyo kwa vyovyote atakamatwa haraka, tofauti na jambazi labda akiwa katika mkoa wa Arusha au Mbeya atashindwa kukamatwa kirahisi kwa vile population inakuwa ni kubwa sana.